Karibu mzee.
Ni mkutano wa hadhara kusoma mapato na matumizi kwa kipindi cha miaka miwili kata ya Pamba, wilaya ya Nyamagana, halmashauri ya jiji la Mwanza.
Ndugu wananchi, tuna nafasi ya kushukuru kwenu wananchi kwa kila ambacho mmetusaidia mkachangisha tulivyopita kuchanga kamati ya maendeleo, wenye viti wa mitaa, watendaji wa mitaa, mheshimiwa diwani na mimi mtendaji wa kata na mtendaji mwenzangu pia wa kata. Kata yetu ya Pamba tulianza kampeni ya ujenzi wa madarasa kwa ajili ya kupunguza watoto wanaokaa chini tangia mwaka jana kwa kupata kibali kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa John Mongella, tunamshukuru sana. Na baada ya kuchangisha tukajenga madarasa 17. Katika madarasa hayo 17, madarasa 9 yamekamilika, watoto wako madarasani, lakini madarasa 8 bado hayajakamilika. Milioni 30 zimekusanywa kwa wananchi, lakini milioni 4,300,500 zimekusanywa kutoka kwa ndugu zetu wa machinga, wadau, tukisema wafanyabiashara na wadau mbalimbali wametuchangia shilingi milioni 16,309,000. Shirika la SOSI ambalo limetukutanisha mahali hapa siku ya leo limetuchangia milioni 16. Kwa takriban kutoka kwa wadau na wananchi tumeweza kukusanya milioni 66,679,500. Pamoja na hilo, tumshukuru mkurugenzi wetu wa jiji, aliweza kutupatia naye pia pesa kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati shilingi milioni 67, lakini pia tukapata fedha kutoka serikali kuu, yani TAMISEMI, tulipata milioni 87,500,000. Kwa takriban milioni 225,229,500 kwenye kata ya Pamba zimetumika kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye kata ya Pamba. Lakini sambamba na hayo, nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuona ni vyema shughuli hizi ziweze kufanyika kwenye kata. Kusema kweli, lazima tumsemee Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuleta fedha zote kwenye kata ili jamii iweze kufaidika na pesa hizo. Kwa mfano, tuliokuwa tunajenga madarasa, waliokuwa wanajenga ni mafundi wadogo wadogo walioko ndani ya kata hii.
Sambamba na hilo, wananchi wanapata elimu juu ya ukatili wa kijinsia.
Kutokomeza ukatili kunatuhusu watu wote, iwe jirani, iwe mzazi, iwe mwanajamii, iwe nani. Hata kama unaona mtoto wa jirani yako anafanyiwa ukatili, ni kitendo endelevu kila siku. Ni wajibu wako wewe jirani kuja kutoa taarifa polisi.
Kwa sababu wanaogopa kwamba huyu mtu akifungwa tayari familia yake itanielewa vibaya. Pia anaogopa kwamba mtu huyu akifungwa nitaishi maisha ya shida, kwa sababu naweza nikauawa saa yoyote. Mtu akifikia hapo, kesi iko wazi na amefanya tendo, basi anatolewa, anakuwa huru, kwa sababu ushahidi haupo, kwa sababu ya watu kuogopa mahakamani.
Kwa ukatili unaofanywa labda ukatili wa kimwili, kiacha huu wa kingono, huenda mtoto wa jirani yangu anapigwa sana labda na baba yake. Je, mimi kama jirani yake nina haki ya kwenda kumshtaki au?
Ndio.
Jukumu la ulinzi na usalama wa watu wote ni la watu wote, kuanzia ngazi ya familia, baba, mama, mtoto, jirani, kiongozi wa serikali ya mtaa. Sio kwamba ni jukumu la polisi peke yake. Kwa hiyo ukishuhudia vitendo vyovyote vya ukatili vinafanyika kwa mtu yeyote, unatakiwa utoe taarifa. Hakuna sababu ya kukaa kimya, la sivyo ukatili hautaisha kwenye jamii. Kwa hiyo mnatakiwa kutoa taarifa wapi? Ni katika vituo vya polisi vilivyo karibu na nyinyi.
Kata ya Pamba ni miongoni mwa kata 18 zinazounda wilaya ya Nyamagana.